Finally, Pastor Kanyari is allowed in KU funeral home. This is after content creators wakapiga nduru wakasema Kanyari lazima aone mpenzi wake wa kitambo. You know, this is quite dramatic today, Ari, because why? Why should you plan someone to be blocked because you don't like him? Ati hafai kuingia KU mochari. You know, some of these particular committees zinaongozwa na watu wa sherati. Watu huku nje tunawaita ni gospel musicians na ndio wanaongoza Kanyari ati afungiwe huko nje. Sasa hiyo ni tabia gani? Ushapatiwa chairman wa kamiti siku 3, ushaanza kurule everyone because of a burial. Burial is going to take place today. You know, sometimes let us be fair. Let everyone be allowed to view the body of Betty Bayo if they have any particular relationship. Kama ni family member, let them be allowed. But mbona ufungie Pastor Kanyari? I know Kanyari is not a family member, but that is his ex. So, we unataka kumblock asione that particular body, unataka ku create a lot of dramas because umepatiwa kufanywa chairman wa kamiti ya mazishi. My guys, tulieni, kila mtu atazikwa. This is not the part that you start dramas. Ati juu unachukia Kanyari sana, sijui because aliongea nini ama akasema nini. You are the one who is leading, ati afungiwe nje. No, he is also a human. Kanyari ni dramatic, yes. Anakuwa na tabia zingine za huko ghetto ghetto, yes, we know that, but should not be blocked. Sasa wewe ukimblock, wewe ni wewe unakaa immature. So my guys, this is so bad. It should not happen. In fact, you are the one who is fueling drama kwa mazishi. Wewe unataka kupiganwa kwa mazishi. Mgo sasa ukishaanzia hivi saa hii ni asubuhi mapema. And by the way, today my guys, hata nashangaa watu wengine. Given a few opportunity, usha block journalist, you will not see the body. Journalist hata wasiingie kwa that particular room. Hii kiherehere nao lazima ikome. Tupende tusipende. For mazishi ili ikuwe fluent na ikose drama, give people freedom to do what is right. Kublock mtu asienda huko ati kuview the body, hiyo sasa ni kuwa roho mbaya. Because the guy ataishi kukujudge, atakuwa akisema, you remember that particular whole guy? He made me not to see my late ex-wife body. Kanyari ataishi kujiuliza maswali, hey, my guy, hata kaa nimekosea sana to this particular extent na blokiwa kuingia KU funeral home. Thank you so much to content creators wakiongozwa na kina Patson TV, Kikuyu Star TV, wameweza kusema Kanyari, you are going to get in and we are the one who are going to let you in. So content creators wakaungana wakamwambia sisi na kamera hapa kwa hapa, uliambiwa usikuje huku but we are going to record you ukiingia, na lazima utaenda hata kwa hiyo chapel. My guy, that was a good gesture. Hata ukiona venye content creators wanakuamilia Pastor Kanyari, you are like, this is the man. This is the man. You know, if you say that Pastor Kanyari hananga influence, mbona hao content creators wako hapo? Alafu nimeona mtu amesema, oh, Kanyari is paying content creators. Kanyari doesn't pay anyone. Doesn't. Uliona hata akina TikTokers wakiongozwa na akina Githaiga wa Chai walienda pale kwa Church of Pastor Kanyari kumpatia rambirambi zake. And they were like, we are not going to allow tukiona ukikanyangiliwa chini tukiona. Because you are a man, you are being sidelined at because wewe si mzungu. You know the other guy Tash, wacha tu niseme tu ukweli. He looks appealing and he is so silent. So people are not judging him. People are liking him. And majority of them are ladies wanasema handsome, handsome.
In that I cannot deny, when you compare the face of Prophet Kanyari and the face of Tash Gitau, oh my God. I see why the ladies are liking that particular guy, because he is like a daily darling. But anyway, sure, hii si inakuanga obvious. Those particular guys who look like Tash wanakaa watu wa mikorogo. You see, they are so likable. They are so likable. I can generally say that. But tunafaa hata si tujiite kamkutano tuseme, because hawa mtu wako black, hiyo ni kumaanisha you are ugly, you are not handsome. Let us not treat people that. Alafu tena kila mtu anakuwa na personality ya kwake tofauti. Tuache kucompare hizi personalities na leta huyu, tuache hizo. But I was not happy by how Prophet Kanyari was treated. He can be controversial, he can be like this and this and this, but you are not allowed to do that to him, even if you hate him to that particular whole extent. Mungempatia hata ka chance at least aongee in that particular, that's it. Nasikia kwa burial, pale kwa burial kutakuwa kukipatiana tributes. Na Pastor Kanyari amenyimwa tena chance ya kuongea kwa mazishi. So my question is, Bishop Wanderi of CFF, will you allow Pastor Kanyari to talk? If you hate someone, you cannot be there at, hey, wacha huyu ablokiwe, wacha huyu atolewe out of this particular scenes. Who are you? Why are you doing this to this particular person? Why him? Hapo hata sisi saa zingine tuache hii mapendeleo. Hii mapendeleo haifai. We should act accordingly. We should treat people with respect, with decorum. Na tuangalie tuseme, this is nani? He was in the life of Betty Bayo. Alafu, you should know this. They were married for 10 good years. 10 good years. 10 good years in a certain marriage is not easy. Si kitu unaweza kuja hata useme, this particular guy should be not allowed in this particular hurabarus and this and this and this. That should not happen. We should come into this particular whole discussion and start discussing, is this guy allowed in this particular whole burial, ama huyu atolewe, huyu aekwe huko. My guys, that is for now, but let us hear from what these particular guys are going to decide. Alafu kitu ya mwisho nataka kuongezea. Shiru wa GP, it's high time you make your decision right. Because if you continue sidelining Kanyari, people will force you out of social media after the burial today. That is a point that you should also note. You know what? See you in the next one. Bye-bye.